Moja kati ya sifa ambazo Tanasha Donna alikuwa nazo kipindi kile ambacho anatoka na Diamond Platnumz, watu wengi walikuwa wanamsifia Tanasha Donna kwamba ni mwanamke mpole sana, lakini pia ni mwanamke ambaye anaishi maisha ya kizungu. Na kuna siri ambayo ilifichuliwa na familia ya Diamond Platnumz baada ya kukaa muda mrefu na Tanasha, wakagundua kwamba Tanasha Donna ni mvivu. Hilo ni jambo ambalo alifichua Esma Platnumz na akasema kweli kuna utofauti sana kwa Tanasha Donna na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz ameishi nao, lakini kwenye suala la uvivu Tanasha Donna tunampa shikamoo. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna alikuwa nalo. Sasa leo hii bana, kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya na watu wengi wanasema kweli alichokisema Esma Platnumz ni jambo la kweli kabisa. Tanasha Donna anaonekana na uvivu. Unajua kwa mazingira na maisha ambayo Tanasha Donna amekulia, ni wazi kabisa kwamba amekulia maisha ambayo yeye pengine alikuwa sio mtu wa kupika pika sana. Ndio maana kipindi kile ambacho Tanasha Donna anaishi na msanii Diamond Platnumz, inasemekana kwamba alikuwa hapiki kabisa, hakuwahi kushika mwiko, na akishika mwiko basi inakuwa ni kukoroga tu, lakini kwenye swala zima la kupika halijawahi kutokea mle ndani kwa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba akisikia njaa yeye moja kwa moja alikuwa anaoda pizza au moja kwa moja anaagizia kuku na ishu kama hizo. Yaani alikuwa anakula vyakula vya KFC, Mary Brown. Hayo ndo maisha ambayo Tanasha Donna alikuwa anaishi. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimetokea siku ya jana na watu wengi wanasema kweli maneno yote ambayo familia ya Diamond Platnumz imeongea haikutudanganya kuhusiana na Tanasha Donna. Tanasha ni mwanamke mvivu sana. Kuna video moja ametupostia hapa Instagram ikimuonesha anapika hapa na alikuwa anakaanga chips yai. Sasa unajua kwa watu na watu ambao wanajua mambo ya usafi watagundua kabisa kweli hapa Tanasha Donna kuna uchafu ambao wanao. Ukiangalia mshikio wa kikaangio hichi cha Tanasha Donna, ukiangalia hapo kwenye chuma kuna uchafu uchafu, kuna ishu za kutukutu na yale mafuta ambayo yameganda pale na vitu kama hivyo. Mimi kama mimi ni mwanaume pia najua kabisa kwamba hili jambo halijakaa sawa, na nina imani kabisa mtu mwingine angeona hapa asingeweza kula chakula hiki ambacho Tanasha Donna anakiandaa hapa. Na watu wengi wanasema hivi Tanasha Donna anashindwa kuchukua ule waya ule na asugue hilo eneo likae vizuri kabisa ling'ae. Mimi na imani kabisa hapo angechukua ile nyavu ile au ule waya ule, angesugua hilo eneo vizuri kabisa. Pengine chombo kingekuwa kisafi kabisa na kungekuwa hakuna kutu au hayo mafuta ambayo yamegandiana hapo na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kwa status na usafi ambao Tanasha Donna anaonekana kuwa nao huku mtandaoni, ingekuwa ni vema sana kitu chochote ambacho kabla hajaposti itabidi angezingatia kwamba hili jambo litapokelewaje na Watanzania. Kikweli watu wengi wameshangazwa na huo mshikio kuonekana kuwa na kutu pale au mafuta ambayo yameganda, na watu wengi wanasema hili jambo ilibidi aweze kuzingatia na angesafisha tu pale. Mbona ni rahisi sana pale ambapo unaosha vyombo, unachukua ule waya ule, unasugua lile eneo vizuri kabisa, chombo kinang'aa na unaonekana ni mtu safi kabisa, uko smart na mambo kama hayo. Lakini Tanasha inaonekana kushindwa kufanya hata vitu vidogo vya namna hiyo. Inaonekana hata kuingia jikoni ni kwa nadra sana. Bana, hebu niambie hapo chini comment yako ni nini kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.